Naitwa Philemon Josephat Kiemi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kijiji cha Nyuki katika nchi ya Tanzania. Tuna makao makuu yetu katika eneo la Kisaki, Singida. Nimekutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia mambo machache kuhusu ufugaji wa nyuki katika nchi yetu. Moja, kwa uzoefu nilionao wa miaka 14 iliyopita nimebaini vitu vifuatavyo. Moja, ufugaji wa nyuki unavyofanyika katika nchi kwa asilimia nyingi unafanyika kiasili, na mahitaji ya wafugaji wa nyuki ni kufanya kibiashara. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanywa na Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa kushirikiana na wadau wengine wa nyuki na taasisi zingine za maendeleo zinazoshughulikia maendeleo kwa wananchi, kujaribu kuwaletea wananchi kupitia ufugaji wa nyuki wa nchi za Afrika, pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali yetu kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii, Idara ya Misitu na Nyuki. Tunasema kuwa tunazalisha vyakula ambavyo vina ubora wa hali ya juu, ambapo sisi wadau wa nyuki tumeamua kuwatumia nyuki kutengeneza mlo kamili. Na watu wanapotumia vumbi la Singida wengi wameshatoa mrejesho kuwa kama wale hedhi zao zilikuwa zinarukaruka, sasa hazirukiruki tena. Wengine walikuwa na memory loss, sasa hivi memory zao zimerudi. Wengine walikuwa hawana uwezo mzuri wa kuwahudumia wamama nyumbani, sasa uwezo huo umerejea. Na wengine ilikuwa system zao za mwili zimekata kabisa mawasiliano, minara ilikuwa imekata kabisa mawasiliano, na sasa minara imeconnect tena. Kwa hiyo niseme tu rasmi, nimewaita kuwajulisha kuwa tuko katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam, katika ukumbi huu wa kimataifa. Tunalo tayari vumbi la Singida. Vumbi la Singida ni zao jipya ambalo limegunduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo inahitajika watu wapate huu mlo kamili, na hasa kwa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam changamoto hii ni kubwa zaidi. Kwa watu watumie mazao ya nyuki kwa ajili ya kupata mlo kamili.